Viongozi, mabibi na mabwana, muda mfupi uliopita umefanyika mdahalo wenye kauli mbiu huduma za afya kwa wote, urithi wa Rais Benjamin William Mkapa katika kujenga mifumo imara ya sekta ya afya. Mjadala huu ni muafaka na umefanyika kipindi sahihi. Hayati Rais Mkapa alikuwa muumini mzuri wa masuala ya afya kwa wote. Kwa upande mwingine, kama mnavyofahamu, hivi sasa serikali pia ipo kwenye mchakato wa mfumo wa kutoa huduma za afya kwa wote kupitia bima ya afya kwa wote. Na kwa sababu hiyo, nimefurahishwa sana na majadiliano yaliyofanyika hapa. Nina uhakika wataalamu na serikali tutakapoyafanyia kazi yale yaliyozungumzwa hapa yatasaidia sio tu katika kurahisisha kufikia utoaji wa huduma za afya kwa wote, lakini pia kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Na hapa nataka niwe mkweli, binafsi natamani na kwa hakika nitafurahi sana endapo majadiliano yaliyofanyika yatatuwezesha kuboresha huduma za afya ya uzazi na afya ya mtoto, kwa kuwa masuala haya ni ajenda ya moyo wangu. Sambamba na hayo, naamini majadiliano yaliyofanyika yatatuwezesha kukabiliana na changamoto nyingine za afya zinazokabili nchi yetu na dunia kwa ujumla, ikiwemo mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 au COVID-19. Kuhusu janga hili la Uviko 19, serikali inaendelea kumtaka kila mwananchi kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, samahani. Na kwa upande mwingine, serikali tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huu, ambapo kwa sasa tunakamilisha taratibu za kuagiza chanjo kwa ajili ya kinga. Mwelekeo ni kwamba kila atakayehitaji huduma ya chanjo iwe inapatikana, na kama nilivyosema kabla, kuwa chanjo hiyo ni ya hiari. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwaomba wadau wa afya kuunga mkono jitihada hizo za serikali. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nimehakikishiwa kuwa kongamano hili litakuwa linafanywa au linafanyika kila mwaka. Kwa sababu hiyo, haitakuwa vyema kumaliza kueleza yote yanayomhusu Mzee Mkapa leo hii, hasa kwa kuwa mzee huyu tulimfahamu kama kiongozi wa serikali, lakini vile vile kiongozi wa kisiasa. Tuna mengi ambayo tungeweza kumwelezea. Wengi wamesimama kumwelezea, lakini ukiangalia maelezo yao yanayokutana ni machache kuliko yale ambayo hayakutani. Kwa mzee huyu ana wigo mpana wa kuelezwa mambo aliyoyafanya katika dunia hii. Hivyo kwa leo ningependa niishie hapa. Hata hivyo, kabla sijahitimisha, napenda kurudia kuishukuru taasisi ya Benjamin William Mkapa kwa kuandaa kongamano hili la kumbukizi ya maisha ya hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendeleza ushirikiano uliopo, ikiwemo katika kutekeleza mpango mkakati wa taasisi hiyo wa tano wa afya unaotekelezwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo ambao mmezindua hivi karibuni. Kwa bahati nzuri, yote yaliyomo kwenye mpango mkakati wenu yamo pia kwenye mpango wetu wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 wa mwaka 2021/22 hadi 2025/26. Kwa mama yetu Anna Mkapa pamoja na familia, nataka niwahakikishie kwa serikali ipo na itakuwa pamoja nanyi kwa kila hali. Na hapa nataka niwape taarifa ndugu zangu washiriki wa kongamano hili kwamba mbali ya mimi kumfahamu Mzee Mkapa, Lakini nimebahatika pia kulelewa na wote, Mzee Mkapa na Mama Mkapa. Mzee Mkapa nilisafiri naye mara nyingi nikiwa waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto katika mikutano ya kimataifa, na mara nyingi alipenda nisafiri naye kwenye ndege yake. Wakati wa safari alinifunza mengi sana. Lakini kwa upande wa pili, Mama Mkapa, mimi nilikuwa mjumbe wa bodi ya taasisi ya Mama Mkapa ya Fursa Sawa kwa Wote au EOTF. Nilifanya naye kazi kwa miaka 4, 1996 hadi 2000. Lakini ilikuwa ni Mama Mkapa na wajumbe wenzangu wa bodi walionishawishi sana kuingia kwenye shughuli za kisiasa. Hivyo mwaka 2000 nikamuacha kwenye taasisi nami nikaingia shughuli za kisiasa. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Mkapa. Dr. Hussein hapa alisema alivyo leo ni matunda ya Mzee Mkapa. Kwa hiyo nilivyo mimi leo ni matunda ya wengi sana, lakini pamoja na Mzee Mkapa na Mama Mkapa. Kwa marafiki zetu na wahisani na wadau wetu wa maendeleo, na wasihi muendelee kushirikiana nasi na kuiunga mkono taasisi ya Benjamin William Mkapa ili iendelee kuwahudumia mamilioni ya Watanzania. Nimefurahi na kupata moyo kuona waheshimiwa mabalozi pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa wako hapa pamoja nasi wakishirikiana na taasisi hii. Hii ni kuonesha jinsi mnavyoithamini taasisi hii ya Benjamin Mkapa. Waheshimiwa mabibi na mabwana, napenda nihitimishe sasa hotuba yangu kwa kutumia maneno ya aliyekuwa kiongozi wa India Mahatma Gandhi, ambaye aliwahi kusema na ninanukuu, "Great men never die, and it is up to us to keep them immortal by continuing the work they have commenced." Akimaanisha kuwa watu wa viongozi mahiri huwa hawafi na ni juu yetu kuwahuisha au kuwafanya waendelee kuishi kwa kuendeleza kazi walizozianzisha. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, twende kuendeleza mambo mazuri yaliyoanzishwa na mzee wetu Benjamin William Mkapa. Serikali huwa tuna ahadi yetu ya kuyatunza na kuyaendeleza mema yote yaliyofanywa na viongozi wa awamu zote zilizotangulia na kuleta mema mapya. Na katika hilo tunatambua kuwa viatu vyao ni vikubwa sana, si rahisi sisi wa leo kuvivaa, lakini tutajitahidi. Naomba niwaage tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.